Ebana, mambo vipi? Tunaona mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa viral baada ya msanii Official Alikiba kutangaza show yake ambayo anaenda kuifanyia Kigoma, Lake Tanganyika ya mnyama Official Alikiba. Tunajua homecoming Kigoma, anaenda Kigoma kufanya show kubwa na unforgettable ya Alikiba itakuwa kubwa, na kama tunavyojua msanii Alikiba ni msanii ambaye alikuwa hajihusishi na matamasha mengi ambayo yanawakutanisha wasanii kadha wa kadha, lakini imekuwa tofauti hivi karibuni kwa msanii Official Alikiba baada ya kukutanishwa na wasanii wenzake uso kwa uso, wasanii ambao alikuwa na beef nao, yani amekutanishwa uso kwa uso na msanii kama Harmonize, msanii Diamond Platnumz na Chama cha Mapinduzi, yani CCM ndo kilichowakutanisha Alikiba, Harmonize na msanii Diamond Platnumz. Ya, imeonekana kama hamna bifu kati ya wasanii hao wote watatu na saizi wanaishi safi, lakini tumeona lebo kubwa ya WCB Wasafi inaendelea kung'ara na inaendelea kutisha zaidi katika kupromote wasanii wake na kuwatoa wasanii wake wapya. Tumeona promotion au promo ya msanii Official Zuchu imekuja kuwa kubwa, na Zuchu saizi ukimwongelea katika wasanii wanawake basi Zuchu huwezi ukamwacha. Utamwongelea Zuchu, utamwongelea Nandy, utamwongelea Vanessa Mdee, utaongelea kina Gig Money, utamwongelea Amber Lulu, Lulu Diva, wote utaongelea katika tasnia ya wanawake ambao wana wapambanaji wanafanya mziki kwa sasa. Kwa tumekuja kumuona Official Zuchu amekuja na kitu kikubwa ambacho tarehe 18 kila mtu nahisi anaweza akashika kichwa, kwa sababu Diamond Platnumz anataka ampe pongezi Zuchu kwa mapokezi yake makubwa ambao hayajawahi kutokea kwa msanii yoyote hapa Bongo. Zuchu ifahamike tu kwamba Zuchu ni msanii wa kwanza kupokelewa na yani kupokelewa Afrika nzima na Tanzania kwa kishindo kikubwa. Zuchu amepokelewa vizuri na nyimbo zake zimependwa na Watanzania wengi, lakini historia ya Zuchu kipewa kwa muda uliopita kidogo, Zuchu amesubiria mafanikio yake ambayo anayo leo kwa miaka takriban 4. Alikaa benchi pale WCB Wasafi. Anakwambia mtu wa kwanza Zuchu kuwa anapeana sapoti kwenye kuimba ni Mbosso Khan, Mshedede Muhindi wa Kibiti. Tunajua Mbosso Khan ndo amemsapoti Zuchu kwenye kuimba, kuandika mashairi. Kama tunavyojua mashairi ya Zuchu na Mbosso Khan yanaendana kwa sababu Zuchu anaimba laini sana na Mbosso anaimba laini sana. Bongo flava zao zinaendana, Afro bongo flava zao zinaendana. Mimi nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification iliyo mtu wa kwanza kabisa kupata update kali. Usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Isha boy hapa Masesyo Online TV. Yeah.